Aji, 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 na kuona umekuja kwa ajili ya shida ya kazi yako. Ulivyo kanyaga hapa, nimeona, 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 nimeona una shida ya kazi, haupandishwi cheo miaka 15. Sasa ni umefika hapa mahali penyewe, na sasa wamekuletea bosi mdogo na unataka kumpoteza. Tumeona, tumeona, tunataka kukusaidia. Hapa umefika kwa mtaalamu Ngoma Ngoma, Ngoma Ngoma amekuona, makata wamekuona. Pa mvuto wa bahati, kupendwa, kuna mtu amekukubika kwenye familia yenu, madawa umepikwa vibaya mno, huonekani, umevishwa kitambaa cheupe. Karibu mwanangu nikuhudumie. Ngoma ngoma, ngoma ngoma, aish aish, tawile tawile tawile, tatizo lako limekwisha. Karibu sana, na kwa majina unaitwa Mr. Hernandez, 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 Hernandez. Karibu, karibu, hii tutakusaidia na mizimu ya kwenu ya familia ikuachie. Hapa umefika na yule kijana mdogo aliyeletwa ofisini kwenu. Hii kaisha, kaisha. Na mimi nashukuru ndugu mganga, yaani kwa kweli dunia ina maajabu kabisa. Yaani umeweza kutambua kila kitu chochote. Nimeshaenda huko mjini, nimeshapata taabu, vitambaa tu vimeandikwa watu wauni wauni, ananipa tu matasbihi na anachora sio na maji mekundu, naenda na kunywa. Lakini ile ukanyaga tu hapa sijawahi kuona hiki kijiji, nimeelekezwa. Unaniambia mambo yangu yote. Niko radhi kukupa kiasi chochote cha pesa mganga. Haki ya Mungu vile. Yaani nimeteseka kwa miaka yote mpaka naota upara na kuwa babu. Nikaimu tu, nikaimu tu, alafu naletewa vijitu ambavyo vidogo. Mimi niko hapo hapo. Sasa huyu mjinga huyu, mimi lengo langu hata kama kumpoteza, mpoteze tu. Mpoteze tu kabisa. Maana mimi nachotaka ni kazi ile, niwe bosi. Sio nianze kutumwa na mtoto mdogo. Tawile baba, tawile. Tawile. Utakaa siku 3 hapa, utaoga dawa siku 3 hapa, asubuhi, mchana, mjana, mjioni, utapasuliwa nazi hapa, utaenda pembeni, utaoga, utakuwa safi, utarudishiwa dawa yako ya nyota, mivuto na kila kitu hapa. Baada ya kutoka hapa hizo siku 3, utakapotoka hapa ukienda njiani usimsalimie mtu moja kwa moja. Ukifika hata ukikutana na mtu unayefahamiana, hata mke wako usiongee naye. Nitakuchanja chale kibao. Baada ya hapo utarudi siku 60 baada ya miezi miwili wewe utarudi, lakini kuna kitu cha ajabu kitatokea. Kazi zote hizi mzimu anasema ni 1,000,000 mpaka tatizo liishe. Usikosee masharti. Mke wako nyumbani anaomba usije ukashiriki kwenye maombi yake, na ukifika siku 3 hataki kusemesha, usimjibu wala Kumsalimia. Ukifika ofisini nitakupa dawa uende ukaweke kwa huyo dogo aliyehamia. Ni hayo tu, ni hayo tu. Tawile abobobo. Angu aonekani leo siku ya tatu jamani, namtafutia wapi mimi? Namekuta tu hapa chumbani amemwaga manguo mimi. Baba haonekani, au ameenda kwa mganga? Mume wangu amechanganyikiwa jamani, nafanya nini mimi jamani? Hayupo. Msaada natoka wapi? Mume wangu amesahau maombi, ameanza kwenda kwa mganga. Mr. Hernandez, rudi nyumbani mume wangu. Kama Mungu kakupa baraka ya kupata utapata. Sijala na nimekonda siku ya tatu, nimekuwa kama zombi. Mume wangu rudi. Nitamwambia nani? Jamani.
Leo ndio siku ya kuondoka sasa. Zingatia maagizo niliyokupa. Usipozingatia utageuka kuwa mjusi na kuapia. Yashike. Yashike. Sisi tunajali masharti, tunajali masharti, tunajali masharti. Ukiondoka hapa yashike masharti, vinginevyo utakufa. Usiongee na mke wako siku 3, hata akikusemesha. Na kesho asubuhi ukifika, nenda kakojoe njia panda ukiwa uchi saa 11. Haya, kila la heri. Ukitoka hapa usigeuke nyuma hatua 10. Na
Ndugu mganga, nakushukuru. Masharti yote ulionipa nitayashika se, maana nimeteseka kwa muda wa kipindi kirefu sana. Kwa hivyo sitaenda kuweka upuuzi wangu ili nikose kufanikiwa katika azma yangu. Kwa hilo nakuambia, ondoa hofu. Nikitoka hapa mimi moja kwa moja masharti kama ulivyoniambia, lazima nile kiapo kigumu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, nimeteseka vya kutosha. Nachotaka tu yule mbwa aidha afe au waweze kumhamisha kwenye ile ofisi. Haiwezekani mimi nimekaa pale afu yeye anakuwa juu yangu, na hata mimi nikiwepo pale anakuwa ananipelekesha pelekesha. Kwa hizi dawa ulizotwanga na nyembe hadi kwenye sitting operators, nafikiri zinaweza zikafanya kazi vizuri, na nina imani kubwa kwa sababu hujawahi kuniona umenitaja mpaka majina yangu. Awe mganga ni noma kuliko hata hilo neno analosema mke wangu. Kwa hivyo nitafanya kama ulivyoniagiza. Asante sana ba.
Usirudie tena. Mizimu huwa haikumbatiwi wala kuhagiwa. Uende, ondoka, muda umeisha, dawa itaharibika. Usigeuke nyuma mpaka utembee hatua 21. 7 7 3. Ondoka, potea, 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 potea.
Ujambo mwanangu, ujambo. Habari za siku, sijaja ofisini kwenu muda mrefu, na sasa saizi usiku mmefunga. Sijamuona mme wangu leo siku ya tatu hapa, mmemuona? Nafanyaje mwenzenu, nashindwa hata kula, nimekonda. Mr. Hernandez kwenye simu hapatikani, yeye mwenye simpati hapa kazini hajaja, maana alisema yuko likizo. Sijui katokomea wapi, mnisaidie wanangu, hali imekuwa ni mbaya, sijamuona. Umemuona wapi? Au ameenda wapi? Katoweka? Mume wangu jamani, nisaidie, nisaidie mwenzangu, mwanangu.
Mama mtu akienda likizo hapa ofisini kwetu Jukumu linakuwa la familia yake na watu wanaomzunguka. Sisi amesha saini barua ya likizo, kashaondoka. Ana leo siku ya kama ya tatu, sio ya nne. Ukija kutuuliza sisi ni makosa, wewe ni mtu wa jirani ya familia yake. Mimi Mr. Samili siwezi kujua na wala utawala huwezi kujua. Tuweze kukuuliza wewe mwenye mume wake. Kama kuna matatizo yenu huko usijaribu kuleta ofisini. Alafu nimechoka kutoka ofisini na kuja kuniuliza mume wako leo siku ya nne, vituo vya polisi huvijui? Jaribu kumfuatilia kwenye vituo vya polisi mama. Kazini sio sehemu ya kufuatilia. Alafu saizi ni usiku, leo siku ya nne, unaweza ukatukuliwa tu hata hatua mwenyewe kwamba wewe ndio umesababisha. Vipi mama, hujui utaratibu na wewe ni msomi, mke wa
Vitoto vya sasa hivi hamna adabu kabisa wewe. Yaani unaniambia mimi mama yako hivi? Kumbe nawe nikasome kapumbavu. Nikasome kapumbavu, nilikuwa nakuheshimu hapa na kuona unanijibu kipuuzi. Una wazazi nyumbani wewe? Mimi sijui kituo cha polisi. Unajua mtu akipata tatizo akili inavyochanganyikiwa. We mtoto wewe umekosa, umepata laana. Laana kubwa. Unaleta mambo ya kipuuzi hapa, nakwambia baba yako haonekani. Yule si ni sawa na baba yako tu. Mtoto wewe vipi, umekosa adabu nini? Wewe vipi? Vipi nakuuliza vipi wewe? Muone kwanza. Kichwa kama boga. Na hakikisha akirudi nitakuchongea kibarua chako kiote nyasi. Unaanza kunifundisha mambo ya kufanya. Mama yako unagavu namfundisha hivyo kama unavyonifundisha mimi. Kichaa mkubwa wewe, nenda zako huko.
Yes, who know? Who is here? I don't know. Is your husband. Tatizo nyi wazee wa sasa hivi mmekariri kila kitu. Kwamba tuwe tuna hambo hambo. Kumbukeni ulimwengu umebadilika. Hatuwezi kuwa hambo muda wote. Sasa mambo yako ya nyumbani kwako, ingekuwa Ulaya we mama sasa hivi wewe ungefungwa. Na ndio maana Ulaya ukienda mtu yuko zake bize, ukianza kuuliza wapi sehemu gani unaambiwa buy map there. Sasa wewe unataka kunisumbua sumbua mimi nimefanya kazi zangu alafu unataka kuniuliza juu ya mume wako. IMIT sawa, lakini haya maswali sio ya kwangu. Buy a map there and go and find your husband and not me. Mama vipi? Nimesoma. Wewe sasa ondoka, mambo ya zamani zamani. Mngekuwa nini? Umechelewa. Sasa hivi sisi vijana hatujali, tunaenda na teke linalotujia, yani science. Kwa hiyo ukianza kuleta huruma huruma zako hapa ili uhudumiwe, unafikiri ndio itakusaidia nini? I don't care. Sasa hivi wanadamu hawakei. Upendo ni wa kwako wewe mwenyewe mama, usifosi vitu, usifosi kingi. Sasa hivi huruma kwa wanadamu imetoweka. Mtu kama anamchinja ndugu yake, wewe uje uniambie husband wako? Mimi nahusiana na nini? Mimi ndio mwenye ofisi. Uje kesho asubuhi umwambie CEO. Ila hayo mambo sio ya kuniambia mimi. Muone lile komwe, mama gani una komwe kama mtungi wa gesi? Usitake nikuharibie siku. Ndio vijana hatuna heshima, hatuna heshima. Unataka heshima nini? Heshima makelele. Karatasi nzuri, noti na shikamoni makelele. Sasa hivi watu wanajali kipato na hela bwana. Wewe vipi? Nenda. Labda yuko kwenye mchepuko wake huko. Maana wazee hao wanapenda sana vitoto vidogo. Wanataka kushindana na sisi vijana. Nenda kalale mama, ukale ugali wako.
IT wetu Samili huyo. Samili, Samili wewe. Nakuona unafanya kazi. Hebu niambie mambo vipi huko? Hali ikoje huko mtaani? Yani unachapa kazi wewe, yani sijui tu. Si unanijua mimi, si unanijua mimi ana kwenye hii ofisi mnanijua, ukiboronga nakwambia, ukifanya vizuri nakwambia. Samili wetu huyo. Niambie.
Nipo kazini, umeanza? Umeanza mambo yako, yani umbea tu we mwanamke wewe. Yani hapo kutakuwa kuna kitu, kuna dukuduku limekuja Samili. Ili uende ukaniseme na sema shida yako ni nini? Maana kazi utulii kisa umbea tu. Ukishasikia umbea tu unaanza kuzunguka kwenye vitengo vya watu. Tu watu tuko busy hapa, nini shida sasa?
Unanifuatafuta chuma Shamili, Shamili, Shamili. Au na mimi unataka kunipa hayo mambo? Maana wewe ofisi nzima uko tayari kugawa. Muone kwanza. Ehe, haya niambie.
Nilitaka kujua tu wewe usitake umbea. Umbea kweli usipende eti wakati na ndo uko mwenye kahabari kakubwa hapa ofisini. Kama mwanamume top umejaa. Sasa mwenzako si nikakutana na yule mama. Yule mama ananiambiaje? Oh, Mr. Hernandez hayupo, sijui haonekani, leo siku ya tatu ya nne hayuko hapa nyumbani, napata tabu, sijui nini na nini. Mimi nikamwambiaje mama, kama mume wako haonekani na huku kwetu ameondoka, ameenda likizo, labda ameenda kwa kimada huko. Wewe mwenyewe komwe limekujaa kubwa mama, umezeka, unafikiri mzee apendi ndogo ndogo yule? Sasa hapa nikasema labda nije kwako Samiri tubonge bonge kidogo, lakini ndo hivyo. Mke wa bosi mdogo haonekani ingawa ni mzee mzima. Yalo.
Jua tu unakuja hapa tafuta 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 habari vyako, kumbe ni umbea. Sawa, hata kama ni umbea, hata kama haonekani ni sisi au ni yeye. Na mimi kwa taarifa yako, na mimi nilikutana naye hivyo hivyo, lakini nimejinyamazia kimya. Ila wewe unaanza kuspread habari, akirudi wakaelewana, mimi nitakuelewa. Alafu watu wa aina hii unavyomsema mtu mwingine na mimi nikiwepo, ina maana ukitoka hapa unapeleka maneno yangu huko. Hii ofisi wewe utaiacha. Acha mambo ya umbea. Watu tuna mambo, watu wengi tunayashika hapa vifuani wetu, lakini wewe wewe kuja huku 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 huku. Na hii ndio anasema yule anayekuambia habari za watu ndo huyo anachukua habari zako kupeleka kwa watu. Usije ukanishika na umbea. Mimi Samiri niko hapa nafanya kazi zangu kiumahiri. Hebu ondoka huko. Ondoka ofisi, nenda kwenye kazi zako. Na uko kwenye blacklist ya bosi wewe. Utaachishwa kazi, shauri yako.
Hey. Hey. Mme wangu ulikuwa wapi? Mme wangu nimehangaika sana, mme wangu. Mme wangu nimehangaika sana jamani. Mbona ulitaka kunipa presha? Ulikuwa kwa kimada jamani, si uwage. Mimi mwenyewe nimezeka, wivu umeisha mme wangu. Haya baba, niambie utakula nini? Maana unaonekana umechoka sana, una mawazo. Usije ukanifia sasa hivi mimi hapa bana, ugonjwa wa akili sasa hivi miaka hii umekuwa ni mingi, usije ukajinyonga nikapata tabu kwenye familia. Mme wangu utakula nini? Niambie tafadhali. Tafadhali, nimekuulizia ofisini, nimekuulizia wapi, kama mtoto aliyepotea wa darasa la 7. Mme wangu, mme wangu tafadhali ongea chochote basi, mbona hata uongei? Mme wangu vipi? Mbona hata uongei? Mbona hata uongei mme wangu? Naomba nisaidie tafadhali, msaada wako mme wangu, mme wangu tafadhali, mme wangu. Utakula nini baba? Baba utakula nini baba? Baba utakula nini baba? Moyo wangu uridhike, usemi chochote, moyo wangu unauma, una mawazo baba. Niambie utakula nini mpenzi wangu, niambie la azizi, mimi ndo mke wako niliyebaki, the one and only. Niambie baba watoto, shida ni nini ili niweze kukusaidia baba? Niambie tu hata japo kidogo baba yangu, vipi?
Alafu wewe mwanamke usisababishe niweze nikakutia makofi. Ukishaanza kuona mtu katulia, hebu nyamaza kimya. Kelele tu, wewe unaona nimenyamaza. Kwa nini mpaka unisemeshe? Yaani kila kitu tu hutaki kusikia, wo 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 wo, unabweka. Na ndio maana Biblia ilisema ni bora mwanaume akae juu ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Unapiga piga makelele tu usiku, saizi watu wameshalala huko, watoto wameshalala huko. Unataka ili wajue kwamba mimi na wewe tunagombana. Si unaona nimerudi tu kwa amani? Si unaona nimekaa tu hapa kwa amani? Sasa wewe shida yako ni nini? Unalalama nini? Ningekuwa nimeshakufa si ungepata maiti hapa nyumbani? Ase, hebu wakati mwingine hata kama tumeoana, ukiona mtu kwa nyamaza anataka space. He needs some space in English they say. So if I need some space and you are talking, utakipata cha moto ambacho hujawahi kukiona. Pumbavu kabisa wewe, lala huko. Ama kweli huwezi kushindana na mwanamke.
Ama kweli huwezi kushindana na mwanamke kwa maneno. Yaani leo ni siku ya kwanza tu nimefika, dawa imeharibika. Nimemjibu yule mwanamke na nimeambiwa nisiongee siku 3. Masharti ya waganga ni mazito sana. Nimeharibu kila kitu, milioni 1 imeenda. Sasa nianze kutazamia matatizo. Wii, wii. Ai. Na imebidi nije ninywe hapa bia hata moja nisahau mawazo. Yaani siku 3. Hivi hao wengine wanaopewaga masharti ya kuua inakuwaje kwa waganga? Mimi siku moja tu nimeshasahau kila kitu. Yerewi. Mambo yatakuwa magumu sana kwangu. Na ndio maana mke wangu aliniambia nisiende kwa waganga. Nataka kumwangamiza yule kijana. Lakini liwalo na liwe tutajua tu, kwani mimi ndo mtu wa kwanza kukosea? Ye. Mbona nitarudi Kilimanjaro nakimbia? Yaani nakimbia 1 2 3 1 2 3.